Mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro amekabidhi jezi pea 21 pamoja na mipira 21 katika kata 21 za jimbo hilo ili kuweza kuunda timu ya wilaya itakayosaidia kuibua vipaji kwa vijana na kuongeza ajira.
Lengo hapa ni kuibua vipaji. Kama hatuibui vipaji toka huku chini, hatuwezi kuwa na Premier League nzuri, hatuwezi kuwa na timu ya taifa nzuri. Kwa hiyo tunataka tuibue vipaji na tuwape vijana hawa fursa za ajira, kwa sababu kikiibuka kipaji kitachukuliwa na timu na ndio ajira yenyewe, na ndio sifa kwa manispaa ya Songea, sifa kwa mkoa mzima wa Ruvuma, lakini sifa kwa tamasha la Majimaji Selebuka kwamba linaendelea kutoa vipaji.
Akimshukuru mbunge wa jimbo hilo kwa niaba ya madiwani wa manispaa Songea, mstahiki Meya Abdul Msheweji amesema kazi iliyo mbele yao kuhakikisha lengo la mbunge linafanikiwa.
Hii itakuwa chachu, lakini kazi kubwa tutakuwa nayo sisi madiwani ya kwenda kutayarisha ligi ndogo kule za mitaa na shule za msingi, kwa sababu wao lazima watoke kwenye shule za msingi na sekondari waungane na wenzao wa kawaida ili tuweze kupata sasa timu ya kata. Sababu timu ya kata huwezi kuipata kirahisi, lazima mitaa ushirikishe kikamilifu.
Nao viongozi kutoka kila kata za manispaa ya Songea wamesema mkoa wa Ruvuma sasa unaenda kufunguka katika masuala ya kimichezo.
Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru mbunge kwa maono yake mazuri na kwa kuthamini michezo na hasa kwa kutambua kwamba hali yetu ya kimichezo Tanzania imekuwa duni. Kwa hiyo la msingi huko alikoanzia ndio mahala pake. Kwa mimi namshukuru sana, Mungu azidi kumbariki.
Mwanzo mimi kwangu ilikuwa ni ndoto yangu, na kwa bahati nzuri bahati mbaya, na wiki kama mbili nishaanza kuiandaa timu ambayo itawakilisha ndani ya kata yangu, japo sikulijua ili mbele itakuja kutokea jambo kama hili. Kwangu mimi ni fursa nzuri sana, na naahidi sitomwangusha, na naahidi kutoa wachezaji wengi sana kutoka ndani ya kata yangu katika timu ya wilaya.
Ligi hiyo itaanzia katika ngazi ya kata, baadaye kuunda timu ya wilaya na itaweza kushindana na wilaya zote za mkoa wa Ruvuma.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.